Cũnga mũhera o mũndũ wothe harĩa ũrĩ, okorwo wanahĩtĩrio nĩ mũndũ wa nduthi tũrekere. Nĩnjũĩ ti ithuothe ega, hatiagaga kamwe koru, no gatigagĩtũme ũriganĩrwo kawega twanagĩka. Andũ a nduthi mũtigakue ngoro maũndũ maritũha, mwĩyũmĩrĩrie mũhoe Ngai mũgai wa irathimo. Tũriumaga nduthi-inĩ tũkagũra tũbiti, na mambia kũrania ciũria magatuona na.
Hello and what's up, my good people, and welcome back to my YouTube channel. And of course it's your girl Bannister, and welcome to BarnisterBrenda Show. Na siku ya leo tuko na mgeni wetu ni bodaboda, tunataka tuelezee vitu kadhaa kulingana na matukio ambayo yametokea about the forest assault ya a certain woman who was alifanyiwa nini? Kuna vitu alifanyiwa na watu wa bodaboda. So leo tuko na mgeni anaitwa Samuel na atatuelezea all about those things about bodaboda na welcome, stay tuned. Samuel, welcome. How are you?
I'm fine.
Aya, karibu sana kwa BarnisterBrenda Show na kuna vitu kadhaa tunataka kutuelezea kuhusu bodaboda and the incident yenye ilifanyika Wangari Maathai. And sasa hebu tuelezee hiyo kitu unaichukulia aje and iko aje about hiyo kitu?
Kwanza nishukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa kwa Brenda Fassie Show. Pili niseme kwa majina ni Samuel Muraguri. Nafanya kazi ya bodaboda na ndiye inanipa daily bread na inalea familia yangu. Na huwa mimi nafanyia kazi ya bodaboda Mombasa, Jomvu Sub County. Kuhusu kitendo kilichotendeka pale Forest Road, mimi kama Samuel ambaye ni memba wa bodaboda humu nchini, ni kitendo ambacho kinaudhisha sana ama kinaleta picha mbaya. Pande yangu naikemea na nastumu sana waliotenda hiyo kitendo. Ikiwezekana kama watashikwa, wale ambao walitenda haswa hao wapelekwe kotini na stakiwe kulingana na mujibu wa katiba na wahukumiwe kulingana na kitendo walichotenda, ni sababu ni kitendo mbaya sana. Hata kama kingetendwa binti ya mtu ama mama ya mtu, si kitendo cha kufurahisha.
Exactly.
Haijalishi mtu amefanya accident, haufai kumpiga ama kumpora mali yake.
Okay, kulingana na hiyo story tunaona sasa kila bodaboda wote wameambiwa sasa kama ukuna kitu fulani unashikwa. Is it fair for you wenye hamkuhusika or unaiview aje hiyo story juu?
Kwanza nianze hapo kwa hiyo kitendo ilipotendeka, si pande yangu. Kisheria, mtu ambaye ametenda kitendo ama amevunja sheria ya nchi, yeye ndiye huchukuliwa hatua. Sababu kitu ya kwanza tukumbuke Embu Kianjokoma, kuna vijana wakati wa curfew ya COVID-19 walikuwa wanatoka mahali, vijana wa university wachanga sana, ambao ndio walikuwa tegemeo ya wazazi wao.
Walipigwa wakauawa na polisi wa Kianjokoma. Ilhali wale vijana hakuna mahali serikali ilichukua hatua kusema polisi wote waliende training Kiganjo, sababu wana maadili. Tofauti na hiyo, kuna kisanga ya polisi ameua mwenzake. Kuna ule Madam Kagongo, ule kopro wa polisi alipoua anza kuua watu, hakuna mahali ilisemekana sasa polisi ivunjwe ama warudi Kiganjo na Embakasi training.
Mhm.
Kukusemekana hivyo. Kwa hivyo hata kwa bodaboda ni watu na ni wananchi wa Kenya, ingefaa mwenye amecommit hiyo crime ashikwe yeye na apelekwe kotini
Instead of kuchukulia wana bodaboda wote.
kuliko kuchukulia bodaboda wote. Kama hakukuwa na hidden agenda before ya kisiasa ama ya mlengo fulani inataka kushurutisha bodaboda wawe kitu moja kwa mlengo moja, ule alifanya kitendo ndiye alikuwa anafaa ashikwe. Na kitu ya kwanza, kama unaweza angalia ile clip, naona mpaka pana askari wa traffic pale kwa ile kitendo, ambaye pia anafaa kuwa shahidi aseme aliona ni bodaboda ama ni wapita njia, sababu wale ni waizi, wale si bodaboda wa kawaida.
Mhm. So wewe unaweza tetea wana bodaboda useme ni kama si wao,
Pande yangu mimi nasema walifanya ile kitendo ni wahalifu,
ni kama kitu ilikuwa plan, si kitu ilikuwa ati ilitokea tu all of a sudden, ni kama kitu plan.
ni kama watu passerby mahali pale kitendo ilitendeka, kukawa kuna bodaboda karibu.
Mhm.
Sasa ile katika pilika pilika video ilipoanza kuchukuliwa, kuna baadhi ya watu walikuwa na reflector kama wawili ama watatu, lakini wengine wote hawakuwa na reflector, kumaanisha palikuwa na watu wasio bodaboda na bodaboda, lakini wenye wamebebeshwa mzigo ni bodaboda wa Kenya, si wale wa Forest Road.
So ungetaka kuambia Uhuru ndo ameamrisha wana bodaboda wote washikwe. So ungetaka kumwambia aje kuhusu hii issue? Juu si kila mwana bodaboda alifanya, and wenye walifanya walifanya vibaya. So ungemwambia aje kuhusu hii issue yenye imetokea, ati mkipatwa mahali mnashikwa, mkipatwa mnashikwa, mkipatwa mnashikwa?
Kwanza mimi nataka kama mimi bodaboda nimwelezee rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, ile kitendo iliyotendeka si ya kwanza kutendeka Kenya. Tushasikia walimu wamebaka wanafunzi, walimu wafukuzagwe kwa shule wote. Tushasikia Uhuru na Ruto mwenyewe wameshtakiwa na mauaji ya wakati wa uchaguzi. Kenya hii kufunjiliwa ati kila mtu yote wa familia ya Uhuru ama familia ya Ruto waekwe ndani, walipelekwa watu individual Hague. The same case, sheria iko wazi. Hii offense ilitendeka si hata traffic crime. Mwenye alifanya traffic crime ni yule madam kukosa accident. Sijui ama alidrive careless ama ni bahati mbaya akakosa accident. Na wenye walimvamia, ile si kesi ya traffic, ile ni criminal case. Pale kuna indecent assault, hata robbery, sababu nasikia alipoteza simu. Kwa hivyo kesi ya robbery na indecent assault inafaa istakiwe watu individual wenye walitenda ile kitendo, lakini si mtu ako Forest Road amefanya jambo, mimi nakutoa hapa Mombasa naanza kupigwa marungu nikiambia bodaboda ni terrorist, ili hali hawa serikali wanatutegemea sana kwa usalama wa nchi. Kwa mfano, kila saa hapa Mombasa tunakaa vikao na viongozi wa usalama wakiongozwa na machairman wa security wa county na wa sub county, na tunapanga mipangilio ya usalama wakati huu na baada ya uchaguzi, na mikakati yetu inaingiana. Tumesaidia kumaliza wakora huko Mombasa, vikundi haramu kama vile Wakali Kwanza, Wakali Wao, Forte Brothers. Ukichunguza siku hizi wamemalizwa na bodaboda, hiyo usalama imekuwa afadhali kidogo. Kwa hivyo Uhuru angetoa ile order venye alitoa ndio afurahishe wamama wote, akaumize bodaboda na pia ni watoto wa mama. Angesema Kimaiyo afanye kazi yake, DCI afanye kazi yake, Noordin Haji kama DPP afanye kazi yake, lakini si mtu mmoja ambaye ni president awe yeye ndiye anaamua kesi na yeye ndiye anaamua tushikwe na yeye ndiye judge, sababu ile tabia tumefanyiwa na polisi tangu siku hiyo, two wrongs cannot make one right. Mama alidhulumiwa kule na siku tunadhulumiwa na polisi. Kuna clip zinatembea kwa mtandao, utakuta bodaboda amefunganishwa na pikipiki tena sehemu ya exhaust, na obviously ile exhaust huwa ni moto, hata inachoma kidonda ambaye iponi. Hiyo yote watu waoni, kumaanisha hawa si binadamu, ule ndiye binadamu. Tatu, alipotoa ile order hajafuatilia juu venye watu wamevunjwa mbavu, pikipiki zimefungiwa zaidi ya 500, na hizo ndizo tunategemea, tuna kazi nyingine. Biashara yetu ni kubeba watu na pikipiki kuwasafirisha. Kwa Kwa hivyo naomba rais ajue yeye ndiye kiongozi wa Kenya, lakini pia kiongozi anafaa kupewa mawaidha. Jambo aliloamua si la busara, sababu bodaboda Kenya mzima si hao walienda wakafanya ile kitendo, ni watu wachache ambao wako pale forest peke yake.
About being a bodaboda, ungetaka kutueleza challenges zenye mnapitia besides sasa hiyo issue ya huu msichana, sijui ni msichana ama ni mama, about hiyo issue. Sasa besides hiyo issue, nini ingine yenye mnapitianga wana bodaboda inafaa ifike kule juu muangaliwe juu? Wana bodaboda wanadhulumiwa sana siku hizi. Unapata mtu anashikwa hana makosa, kitu kidogo tu anashikwa tu. Ungetaka kusema nini?
Challenges bodaboda tuna nyingi sana. Kwa mfano, kwa njia tunasumbuliwa, saa zingine uko kwa barabara na uko right side, gari yenye iko nyuma yako hataki kuovertake kama gari, anakuovertake kama wewe si mtu unafaa kuwa barabarani, yaani anakuja anakusukuma, yaani anakupiga ile rula tunaita rula, inabidi hata unaweza acha huko ukiwa umeanguka. Challenge nyingine ni ya customers wetu. Ushasikia bodaboda amebeba abiria, baadaye yule bodaboda anatoweka. Challenges kama hizo Uhuru hajaitokezea atoe order, polisi watulinde na watupe ulinzi. Hiyo ni challenge moja. Tunabeba mpaka wakora bila kujua.
So ungesema kama the same thing that wamefanyia huyu msichana ameangaliwa sana, pia nyinyi muangaliwe the time mnabeba mtu mnaenda mnauawa ama mnafanyia kitu kama hiyo, pia nyinyi mnataka kuangaliwa kama Wakenya.
Ile yetu kuuawa hata ni hatari kuliko ile ya yule mama. Hata kama mama hakustahili kufanyiwa hivyo, ni haki yake kukosa kufanyiwa hivyo. Pia sisi ajue tumefanyiwa mambo mengi sana, dhuluma za kipolisi, dhuluma za hata abiria wengine tunabeba. Umebeba mtu umemfikisha destination yake, anaingia kwa ploti hataki kutoka, baadaye hata unasikia umeuawa, wewe ni mwizi na ni mtu ulikuwa unadai pesa yenye umebeba. Kwa mfano, unaweza peleka mtu kwa estate akatae kukulipa, mkibishana wewe hujulikani ile area, anasema ni mwizi, unachomwa na pikipiki yako inachomwa. Hizo vitu zote Kimaiyo Mutyambai hajafikiwa. Msemaji wa polisi anataka kusema hana habari. Juzi tu kuna kitendo ilifanyika Nairobi, kijana wa Mutyambai amegonga bodaboda akaua. Tukavumilia sisi kama bodaboda, na tunajua kijana ako pale na ako free. Mwangi King'ori, former PPO Mombasa, akagonga mtu pale Nairobi akiwa wrong side. Juzi amejitokezea kusema venye aliangukia kwa mikono ya watu wa bodaboda wakamdhulumu, ili hali mikono ya vile watu walipitia kwa mikono ya Mwangi King'ori, yeye hataki kusema alipitia wrong side kwa nini akiwa mlevi na ile si gari ya ambulance ama fire brigade.
So pia nyinyi wana bodaboda mnafaa muangaliwe.
Ni vile sisi ni maskini, hatuna mtu wa kupeperusha shida zetu. Yule aliyetendea ile kitendo mwenye amefanya tumie hivyo, pole kwake, lakini nasikia ni wa ubalozi wa Zambia. Kwa hivyo Uhuru anaichukulia maanani sababu ni foreigner, lakini watu wake wa nchi yake hataki kuchunguza. Kama president, ile issue ya Mwangi King'ori, angeambia Matiang'i aulize Mwangi King'ori kwa nini ana drive akiwa mlevi barabarani, sababu obviously ni bosi wa polisi, kwa hivyo polisi wakumchukulia hatua.
So
Hata sijasikia mahali ameshtakiwa, hakuna kesi ya Mwangi King'ori kukosa accident. Sijisikii mahali media, sijasikia wakileta venye walikuwa wanaleta ya Pastor Ng'ang'a. Kila saa Pastor Ng'ang'a kesi yake tulikuwa tunaiona kwa TV. Mwangi King'ori ni mtu ambaye ni prominent, ambaye ni afisa wa polisi wa ngazi ya juu. Kwa hivyo tunafaa ile kesi yake media pia imulike kila sana kila wakati. Mtoto wa Mutyambai pia kesi yake inafaa kumulikwa na media kila sana kila wakati. Zile kesi saa hizi zimenyamaza. Zile kesi zimebaki ni kuhangaisha bodaboda Kenya mzima.
you feel watu wa bodaboda pia wao wana haki Kenya kama watu wale wengine, and wanafaa waangaliwe.
Wana haki. Wana haki sababu kama ni hii mambo ya kuwa wengine wana leseni, hawana insurance. Kuna clip mingi ziko kwa media, hata kwa TV. Uhuru amebebwa bila helmet, Raila amebebwa bila helmet, Ruto amebebwa bila helmet, na waulizagi mbona mnanibeba bila helmet? Kwa hivyo hii ni mambo ya kawaida ya sababu uchumi wa Kenya umeharibika. Na kusema ukweli, hizi bodaboda tuliletewa na Kibaki na akatengeneza uchumi na akasaidia Kenya kwa usalama, sababu majority ya watu wa bodaboda ukiangalia crime ilipunguka sababu waliwekwa busy na Kibaki. Sasa Uhuru sijui anataka kuacha crime imepanda juu, sababu wale vijana wote sijui wataenda wapi.
So my guys, tutapata kupata episode 2. This is just episode 1. So tutapata kumfuata Samuel for episode 2, and please, please subscribe to my YouTube channel and of course click the notification bell so that when you call him again kujua about the things about boda boda, Utakuwa the first person to know. Be blessed.